Ujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha si kadha wa kadha ambayo yanachipuka katika eneo hili la Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika Mashariki, hususan katika eneo la Afrika. Wiki hii kumekuwa na mambo mengi huko Uganda. Kulikuwa na vurugu bungeni. Baadhi ya wabunge wanataka Museveni aendelee kuhudumu hata baada ya kufikisha miaka 75 na ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo. Na vile vile Kenya kulikuwa na maandamano ya kutaka baadhi ya maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kuondoka ofisini. Maandamano hayo yalifanywa na muungano wa upinzani nchini Kenya, NASA. Leo tutajikita kuhusiana na suala la Uganda na hulka ya marais mbalimbali katika sehemu hii ya Afrika. Na tunao wageni kadhaa. Tunaye Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi kutoka nchini Uganda. Na hapa studio za Nairobi tunao Bwana Herman Manyora, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na vile vile mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Na tunaye Bwana Mohamed Abdullahi ambaye vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa na kadhalika. Kwa hivyo karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Wazima?
Wazima kabisa.
Wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, tutaanza nchini Uganda na Ali Mtasa. Ali, hali namna gani nchini Uganda?
Hali shwari kwa hivi sasa, kwa sababu wale wakubwa ambao walitaka kuyafanya kupitisha hoja ya kuruhusu mswada uwekwe wa kubadilisha katiba ili wanavyosema wengine kwamba Museveni hawezi kusimama tena atapotimu apopita miaka 75. Kwa hivyo hiyo hoja imepitishwa, tunasubiri mswada alafu tuone vipi anaendelea mbele. Kwa hivyo kuna utulivu, ingawa bado watu wengi sana wana wasiwasi na mambo haya yanayoendelea kwa hivi sasa.
Na ilivyo ni kwamba inategemea wingi wa wabunge kupitisha mswada huo unapokwenda bungeni, na chama tawala ambacho kinaongozwa na Bwana Museveni kina wabunge wengi. Unafikiria nafasi ya upinzani ipo katika kubadilisha hili?
Upinzani unajua idadi hawanayo ya kuweza kuzuia kitu hiki kisifanyike, lakini wanafikiri kwamba labda kuna watu fulani wenye maadili katika chama tawala NRM ambao labda wanaweza kuleta mabadiliko fulani katika mswada utapofikishwa bungeni, lakini inavyoonyesha kwa hivi sasa ni kwamba wao wamesalimu amri kwamba hawana zile namba zinazohitajika kuweza kubadilisha mswada utapofikishwa bungeni. Na hawa wapo upande wa serikali wa NRM, wao unavyoonyesha hata kama kutoka labda watu labda wabunge 20, 30 mpaka 40 hata 50 wakiweko kupinga, hawatozuia mswada huo kupitishwa na baadaye kupelekwa mbele ya Museveni kuweka saini uwe sheria.
Na jukumu la vyama ama mashirika ya uraia yasiyokuwa ya kiserikali na ambayo yamejikita kwa masuala ya demokrasia, wamesemaje tangu hizi jitihada zianzishwe katika bunge hadi sasa?
Wengi tu hata kabla hii hoja kufikishwa bungeni wiki iliyopita au wiki hii, mashirika ya, au asasi za wakereketwa, wakuu wa kidini, watu kwa jumla, vyama vya upinzani wameonyesha upinzani wao, na kumekuweko kampeni ambayo ikitumiwa kwa neno la Kiganda kojikwatako, ukiigusa tu wanataka Museveni au na hawa wabunge wa NRM wasiguse, yani kuibadilisha katiba. Lakini hata wao bila shaka hawana la kufanya, kwa sababu mabadiliko ambayo yanataka kufanyika hatokuja mbele ya watu ili kupigiwa kura ya maoni. Ni mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika kwa wabunge kupitisha huo mswada na halafu iwepo sheria, halafu mambo yafanyike kwa mujibu wa wanavyotaka wao. Lakini kwa hivyo upinzani umesalimu amri kwa upande mmoja, lakini wanaomba labda ikiwepo utakuwako na yaani kama tufani la watu kutoka ili kupinga kitu hichi, labda hapo viongozi katika chama cha tawala NRM na Museveni mwenyewe wanaweza kusema labda tuachane mambo haya, lakini kwa hivi sasa mambo yanavyoendelea inaonyesha watapata mradi wao.
Na Museveni mwenyewe amekuwa uongozini kwa takriban miaka 30 hivi. Mwenyewe amesemaje kuhusiana na swala hilo, ama watu ambao wako karibu naye wanasemaje kuhusiana na huu mpango mpya wa kutoa huo ukomo wa umri?
Watu wanapofikiria Museveni mwenyewe ni kama ana kisebusebu, kisebusebu na kiroho papo. Museveni mwenyewe akiulizwa anasema yeye haoni umuhimu wa kubadilisha katiba kwa sababu mtu yote akishafika miaka 75 na kuendelea juu anakuwa anapungua kidogo zile nguvu, zile kasi za uongozi, na kasema mara kadha yeye mwenyewe hana haja jambo hili, lakini mnamo miezi ya karibuni amekuwa akibadilika kwa sababu maneno alikuwa anasema, fikra zake zilikuwa zinatoka, anasema sisi hatujajadili haya katika baraza la mawaziri, lakini baraza la mawaziri lilosema kwamba wao wanachukua umiliki wa hii hoja na baadaye mswada ambao utabadilisha katiba.
Naam.
Na kwa yeye kanyamaza kimya, anawaachia wao wafanye wanavyotaka, lakini kunyamaza huku kwa hakika ni kukubali yale yanayofanywa na watu wa chama chake kubadilisha mambo, kwa sababu anaruhusu vikosi vya usalama, polisi na wengineo kuzuia watu wanaoandamana, kuzuia watu wanaojaribu kuonyesha kwamba si jambo jema, si jambo la maadili kubadili katiba.
Naam.
Lakini yeye anaruhusu vikosi vya usalama kuzuia watu wasiandamane kupinga.
Naam, asante sana Ali Mtasa, tutarejea kwako baadaye kidogo kuhusiana na suala hilo hilo. Na mtazamaji, ni kwamba vile vile tunaye Bwana Hussein Bashe ambaye anafuatilia mjadala huu. Hussein Bashe ni mbunge wa Nzega mjini kule Tanzania. Na sijui kama Bwana Hussein unanipata. Halo,
Halo.
hali namna gani?
Salama bwana, nashukuru.
Karibu sana katika hiki kipindi cha siasa za kanda. Nilitaka kukuuliza swali la kwanza, umri ambao mtu anatakiwa awe nao nchini Tanzania kuwa rais ni miaka mingapi?
Kwanza nashukuru kwa kunihusisha katika programu yenu hii ya siasa za kanda. Kutokana na katiba ya Tanzania imetoa nafasi ya kuweka umri, sio ukomo wa juu, lakini unapotaka kuwa rais ama kuwa mbunge, kutokana na katiba mtu yeyote anayetaka kugombea urais lazima awe na umri usiopungua miaka 40. Akifikisha umri wa miaka 40 ana haki ya kugombea urais. Kwenye level ya ubunge imewekwa minimum age limit ambayo ni miaka 21, kwamba mtu huyu anapata qualification ya kuweza kuingia kugombea ubunge kwa maana ya uwakilishi. Kwa hiyo katiba yetu sisi imezungumzia entry point, haijazungumzia ukomo wa mwisho.
Kuna tatizo la mawasiliano kidogo, tutarejea kwako baadaye. Naomba kuwakaribisha wageni wangu wa Nairobi, manake majirani wamekwisha zungumza. Karibu sana Bwana Herman Manyora.
Asante kwa kunikaribisha.
Naam, hali kadhalika Bwana Abdullahi. Hili swala la Uganda nyi mnalionaje? Kwa sababu inaonekana limeleta joto kubwa sana nchini Uganda katika bunge.
Naam, mimi asante Paul Nabiswa.
Naam.
Haya mambo ya Uganda nafikiri ni mambo ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu tukiwa tukiyasikia, na unafikiri hii sio mara ya kwanza.
Naam.
Rais wa Uganda mara moja alisemekana kwamba hatasimamia uchaguzi ambao ulikuwa unafuatia, sijui kama tunakumbuka, na baadaye akasema atasimama.
Naam.
Mara tunasikia kwamba ni kijana wake ndiye anatayarishwa kuwa kiongozi wa nchi ambaye nafikiri ni mwanajeshi jenerali katika jeshi.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa na tetesi nyingi sana nchini Uganda. Ni kawaida katika nchi nyingi za Afrika kwa hicho kikomo cha umri kuwekwa.
Mm. Mm.
Hili ni jambo ambalo liko katika katiba, na sasa watu wanasema hivi kwamba katiba inavunjwa kwa kumnufaisha mtu fulani au kufanya matumaini ya mtu fulani.
Mm. Naam.
Kwanza hao wabunge wa chama cha Bwana Museveni na chama chake hawawezi kufanya chochote bila ya idhini yake.
Mm.
Hata yeye mwenyewe akijitoa, yeye ndio anasukuma kutoka kwa nyuma. Hiyo tunajua.
Watu si watoto, watu wanaelewa ni yeye mwenyewe ndio anataka. Hilo lazima tulijue.
Naam.
Lakini tukizungumza sasa kwa jumla, hii nidhamu ya kuwa na kikomo katika mwaka, hii ni katiba, ni tofauti.
Mm.
Kuwepo na kikomo au cap, kwamba mtu akifika miaka 75 astaafu, kama Nyerere alivyosema ang'atuke.
Mm.
Hilo ndio neno Nyerere alilitumia, nafikiri ni kikwao huko kwao.
Naam. Mm. Mm.
Na hilo kung'atuka hiyo kwa kidemokrasia halisi si jambo ambalo ni zuri.
Mm.
Kwa hiyo mtu ana haki ya kuweza kusimamia uchaguzi mpaka pale atakapokataliwa na watu.
Naam.
Umeona hapo kuna tofauti mbili, na hii ndio nidhamu ambayo inafuatwa kwingi ulimwenguni, kwamba mtu ana haki ya kusimama.
Ndio.
Nafikiri katika mazungumzo yetu kuna mengi tunaweza kusema mengine ambayo yanahusu.
Mm. Bwana HB Manyora, mtu anapofika miaka 75 unafikiria bado ana nguvu za kuweza
Naam, huyo ni kijana labda.
za kuongoza
Inategemea ni mazingira gani, ni kazi gani, ni tamaduni gani zipo.
ya urais hivi?
Lakini unajua wakati mwingine sio umri ambao wanazungumzia.
Mm.
Wale wanazungumzia katiba.
Naam.
Wafahamu bana? Kwa mfano hata vipindi viwili, kwamba mtu afanye vipindi viwili na asisimame, si kwamba hiyo ni nzuri.
Mm. Mm.
Kuna kama Uingereza hakuna, unaweza kuwa waziri mkuu miaka nenda miaka rudi.
Mm.
Kuna falme milki zinafanya kazi nzuri, lakini tunazungumzia jambo ambalo watu wa taifa fulani wamekubaliana wakaliweka katika katiba.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Sasa kule kujaribu kupindua katiba ili upate nafasi ya kupenya, sasa hapo ndio tunasema ni hatia, ni vibaya na ni aibu kwa mataifa ya Kiafrika.
Mm.
Lakini umri, kuna viongozi katika ulimwengu ukiangalia walikuwa na umri mkubwa sana, hata zaidi ya miaka 80.
Mm. Mm.
Wawe ni wa kidini kama mapapa, wawe ni marais au wafalme wenye milki fulani, na wakiwa miaka hata karibu kama Mugabe wamefanya mambo maajabu. Kwa hivyo sidhani moja kwa moja unaweza kusema kwamba mtu amefika miaka 70 sasa huyu ameisha.
Mm. Mm.
Ulishaona watu kama kwa mfano aliyekuwa naibu wa rais nchi hii, makamu wa rais Moody Awori, wewe anaweza kukukimbiza na usimpate.
Mm. Mudi Aori. Naam.
Ako na afya zake na pia na umri wake. Kwa hivyo inategemea, lakini mtu ni mwenyewe ajisikie.
Naam. Mm.
Kama hakuna kiwango kimewekwa, wewe utajisikia.
Naam.
Lakini kuna sababu zingine zinafanya viwango viwekwe. Kwa mfano katika mahakama wanaweka miaka ilikuwa 74, sasa ni 70.
Naam.
Wanajua kazi ya jaji ni kazi inahitaji makini fulani na kuandika ile hukumu labda usiku mpaka usiku wa manane.
Mm. Inahitaji umakini sana. Naam.
Kwa hivyo unaanza kusema mtu akiwa miaka 75 je, ataweza?
Mm. Mm.
Na hivyo ndivyo tunaangalia.
Naam, turudi kwenye Ali Mtasa kule Uganda. Bwana Mtasa, ningependa kujua hawa watu wengine ambao wako na nyadhifa mbalimbali kama vile mawaziri na wabunge, yaani unaweza kukadiria umri wao wastani uko namna gani? Kwa mfano ikiwa wako karibu na hiyo miaka 75 ama vipi?
Wabunge hawana kikomo, wanaweza kuendelea kuhudumia almuradi wanachaguliwa mpaka wanapochoka wenyewe au wanapohisi kwamba hawawezi tena kutembea. Lakini hiyo sio hoja kubwa kwa hivi sasa hapa. Hoja kubwa ni kwamba, lakini watu wengine wanawekewa vikomo ni kwa mfano wa wale magavana, yani wa DRC, wakubwa wa wilaya pia wao na vikomo vya miaka 75 kwa juu, kwa chini miaka 35. Kwa hivyo hili kitu kimekuwepo kwa muda mrefu, ingawa watu wanasema kwamba hii miaka iliwekwa hasa miaka ya kikomo cha juu ya 75, lengo lilikuwa kumzuia rais wa zamani Obote asiweze kupigania tena urais. Lakini na aliofanya hayo, kwa sababu katiba iliyozungumziwa ya 1995 ambayo ilileta kikomo hichi, ni katiba ambayo imeanzishwa chini ya Museveni, na kwa sababu watu wanasema alikuwa anamzuia mtu mwingine asipate kuingia na kuzuia baadhi ya watu wa upinzani ambaye kwa mfano hapa anajulikana kama Ssemogerere wa chama cha DP, kwa na yeye asiweze kusema kwa sababu alikuwa katimu umri huo.
Naam.
Lakini sasa yeye ametimu umri huu, Wanasema wanaweza kuibadilisha, na hata waziri wa katiba na sheria
Naam.
Otafiire alisema kwamba hakuna kitu kinachozuia katiba isibadilishwe. Kwa hivyo kisheria hakuna kinachozuia, lakini kinachozungumziwa hapa sasa ni maadili. Maadili ya siasa yamemomonyoka, kwa sababu kama mmesikia Mohamed Abdullahi akizungumza hapa ni kwamba hii si mara ya mwanzo katiba inakuwa kubadilishwa.
Naam.
Ilibadilishwa wakati kuondoa mihula miwili. Sasa Museveni apate kuendelea tena, na sasa ameondolewa tena apate kuendelea mpaka mwenyewe atapochoka. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo wanazungumzia, maadili ya kubadilisha katiba, si kwa manufaa ya nchi au ya manufaa ya watu, lakini kwa manufaa ya mtu mmoja apate kuendelea kwa madarakani.
Naam.
Na hili ndio swala ambalo hivi sasa watu wanazungumzia zaidi, na upinzani upo miongoni mwa watu, na labda inahofiwa ikiwa watu watahusishwa kwa njia ya kupiga kura ya maoni, nafikiri watu watapinga, lakini wanachukua njia ya mkato kupitia bungeni kwa sababu wana wingi wa viti bungeni. Kwa hivyo wao wataweza kupitisha wabadilishe sheria.
Naam. Na Mtasa, kuna hili suala la wanafunzi wa vyuo vikuu, mara nyingi hao katika mataifa mbalimbali huwa kwa mstari wa mbele kuwashinikiza mabadiliko. Je, wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali huko Uganda wamesemaje kuhusiana na swala hili?
Hasa wanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere walifanya maandamano kupinga, na polisi walikabiliwa na polisi vikali sana.
Naam.
Wengi waliumizwa, wengi walikamatwa, na bado upinzani upo kwa wanafunzi na vijana kwa jumla, wanapinga wengi nchini. Kwa hivyo upinzani upo miongoni mwa vijana, wanasema kwamba kwa Uganda hii ndio fursa pekee Uganda inayo kwa hivi sasa kubadilisha kwa amani uongozi.
Naam.
Wakiondoa kikomo cha miaka 75 itakuwa mtu mmoja ataweza kuendelea, kwa sababu wengine wanashuku kura zinaibiwa na mambo kama hayo, njama njama zinafanyika ili apate kuendelea madarakani. Na haya ndio mambo ambayo yanawakasirisha vijana wengi na vyama vya upinzani, kwa sababu fursa ya kuleta mabadiliko kwa amani inavunjwa wazi wazi na hakuna kitu mtu anaweza kufanya.
Naam, asante sana Bwana Ali Mtasa. Ali Mtasa ni mwanahabari wa siku nyingi, amewahi fanya na shirika la BBC kwa miaka mingi, na ni sadfa kwamba alifanya kazi vile vile na Bwana Abdullahi ambaye tuko hapa naye katika studio. Asante sana. Na viongozi mbalimbali wamekuwa wanatoa kauli kuhusiana na namna viongozi wa Afrika wanavyokatalia madarakani kwa siku nyingi ama kubadilisha sheria ili iwafae katika uongozi wao. Mmoja wa viongozi hao ni Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, ambaye alipokuwa nchini Ethiopia akizungumza na wajumbe wa Umoja wa Afrika alisema kwamba kuna tabia mbaya miongoni mwa viongozi wa Afrika ambao wengi wamekuwa wakibadilisha sheria ili kukidhi mahitaji yao. Naomba tumsikize Bwana Barack Obama alafu tuendelea na majadiliano hapa studio.
It has been an extraordinary privilege for me to serve as the President of the United States. I cannot imagine a greater honor or a more interesting job. I love my work. But under our Constitution, I cannot run again. I can't run again. I actually think I'm a pretty good president. I think if I ran, I could win. But I can't. So there's a lot that I'd like to do to keep America moving, but the law is the law. And no one person is above the law, not even the president. When a leader tries to change the rules in the middle of the game just to stay in office, it risks instability and strife, as we've seen in Burundi. And this is often just the first step down a perilous path. And sometimes you'll hear a leader say, well, I'm the only person who can hold this nation together. If that's true, then that leader has failed to truly build their nation. You look at Nelson Mandela.
Madiba, like George Washington, forged a lasting legacy, not only because of what they did in office, but because they were willing to leave office and transfer power peacefully.
Naam, huyo ni rais mstaafu wa Marekani Barack Obama ambaye usuli wake ni Kenya, lakini ndio hivyo ameongoza dunia ambalo lina ushawishi mkubwa sana kiuchumi duniani. Bwana Abdullahi, unasemaje kuhusu maoni ya Obama kwa viongozi wa Afrika?
Ni kweli kabisa aliyosema, na mtu yeyote ambaye ana akili ni kwamba lazima uifuate katiba. Na yeye anasema hivi kwamba hata mimi mwenyewe nafikiria hivi kwamba nikisimama muhula wa tatu naweza kuja kushinda, na nafikiri mimi ni rais mzuri, lakini kuna katiba na sheria na kanuni.
Naam. Naam.
Sasa hawa jamaa wanao na ni mafidhuli hawa marais hawa tuseme, na wengi wao ukisikiza hotuba zao za zamani, kama huyu Museveni, namkumbuka alipokuwa msituni, alikuwa mtu wa demokrasia, anazungumzia mana mageuzi, mtu wa haki na nini.
Naam. Alikuwa mwana mageuzi kabisa.
Ngoja ashike madaraka baba, amekuwa mtu mwingine kabisa. Sasa hawa watu hao wanakiuka kinidhamu. Kama unafahamu Paul, ni kwamba katika nchi zilizoendelea ambapo kuna haki ya binadamu au nchi ambazo zina utu, sheria yoyote haipitishwi kuwanufaisha wale walioko hapo.
Naam. Ndio. Naam.
Ndio maana sheria inawekwa au katiba inatungwa, alafu inaanza kufanya kazi baada ya miaka 10.
Naam.
Kwa sababu mbili. Kwanza, wale walioko hapo wasifaidi hiyo sheria hiyo, iwe ni jambo la kuongoza taifa, sio jambo la kumnaifisha mtu mmoja.
Naam.
Pili, kuwapa raia time miaka 2 hivi 3 kujaribu kuiangalia ile sheria kweli kama itafanya kazi, kama kuna maoni mapya yamekuja, kama kuna uvumbuzi wa kitaalamu wa kisayansi, ili hiyo sheria haifanyi kazi wakati huo. Najua tatizo tulilo nalo hapa katika bunge zote tulizokuwa nazo tangu mageuzi yafanyike 2002, serikali ile ilipokuja, jambo mswada wa kwanza bunge linafanya nini? Unajua wanapitisha mishahara yao.
Naam. Mshahara, naam.
Sasa yani
Ni maslahi yao wenyewe.
kama hiyo si ufisadi, sijui ufisadi ni nini. Na huyu mtu ambaye anaongeza muhula wake, haya mambo ya kujaribu kutudanganya, kudanganya watu, huyu bwana Museveni, na atakwenda Uganda, itakuwepo, wote tutakwenda. Nani ataongoza Uganda? Si atatokea lazima mtu mmoja ataongoza nchi hiyo.
Naam.
Haya mambo ya kujidai kwamba eti wewe peke yako ndio eti unaweza kuunganisha nchi.
Unaweza kuunganisha nchi. Naam.
Nadhani ningependa kuongezea kitu kidogo Paul na Biswa, na pengine Herman angesema katika hali yetu sasa kwa Kenya, kwa sasa sisi hatuna ile problem, tuna ile problem ya capping pia ya umri,
Naam.
na katika viongozi wawili wanaowania madaraka mmoja wao hawezi kusimamia muhula wa pili, sivyo?
Naam.
Mimi nafikiria kwamba kama tungekuwa na system ambayo inasema kwamba hakuna capping, hakuna umri unaofunga, pengine matatizo yetu yangekuwa madogo.
Kwetu hakuna, umri hawajaweka kikomo kwetu.
Kuna kikomo katika umri, sivyo?
Hawajaweka. Naam.
Kenya ina
Kwa hiyo unaweza kusimamia wakati wowote, umri wowote.
Ndio. Naam.
Oh, mimi nilikuwa nafikiria hivi kwamba eti kuna kikomo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema Raila hii ndio safari yake ya mwisho ya kusimama.
Hapana.
kuangalia umri wake kuangalia bunduki yake na risasi zake, wanaona imebaki moja.
Kuangalia
Si kwamba kuna umri, kwamba umri tu, wakiona mimi na wewe wanasema tumezeeka, basi labda tukipata itakuwa nafasi yetu ya mwisho, si kisheria.
imebaki moja kivipi? Kwa upande wa umri, kama mnamkumbuka Ronald Reagan, na hii ni serikali ambayo ni superpower.
Naam. Naam.
Ronald Reagan alitumika akiwa miaka 80 na nafikiri alikuwa 89.
Ndio.
Kwa hili jambo la umri ni lina suala kubwa sana juu yake. Mimi sikubaliani nalo kabisa kibinafsi kwamba kwa kuwa mtu amezeeka eti hawezi kufanya kazi, pengine atakuwa mtulivu zaidi.
Naam.
Na tumekwisha kuona watu ambao wameendesha mashirika, wameendesha kazi mbalimbali, ambao wamekuwa na umri wa miaka mikubwa. Nafikiri shida kubwa iliyoko hapa ni kwamba mtu kupitisha sheria ambayo itamfaidi yeye, iwe rais, iwe mbunge, iwe yeyote yule pile.
Naam. Naam. Ndio.
Unaona, sasa hawa wabunge hao wenyewe wanaamua kwamba mshahara wangu na insurance yangu iwe kiasi fulani.
Naam.
Kwa hiyo ni masikitiko makubwa sana na ni jambo la aibu. Ni watu ambao hawana haya. Mi sina shaka ya kusema hiyo. Ni watu ambao tuseme hivi kwamba tulikuwa tumefanya kwamba miaka ya 2000 na kuendelea, tulikuwa tunafikiria kwamba Afrika itafanya maendeleo, kutakuwa na udemokrasia, watu wataanza kuwa kama huyu bwana alikuwa amesomea Dar es Salaam University, ni mtu ambaye ametaalimika, ni mtu alikuwa liberal diplomat, liberal democrat tulivyo tukimwona.
Naam. Mm. Mm.
Yani katika siku za mwanzo, kwa sababu mimi nimesha kumhoji aliposhika tu madaraka, nilikutana naye London, nikamhoji na nikamuuliza Museveni mwenyewe. Nakumbuka ilikuwa katika hoteli moja inaitwa Churchill.
Mm.
Nikamwambia, bwana, sikiza Bwana Museveni, wewe na Meles Zenawi ni viongozi wapya ambao wameelimika, tunategemea mtaleta maendeleo katika Afrika.
Mm.
Nilipomwambia hivyo, aliondoka katika pale tulikuwa tunafanya mahojiano, akaenda katika chumba chake, anasema nilikuwa kidogo naenda kuchukua madawa.
Mm.
Nakumbuka kwamba sisi katika media tulimsaidia sana alipokuwa anapigania, kwa sababu alikuwa anatupigia simu kutoka kule msituni walipokuwa wanapigana. Unaona hilo kundi hilo la RPF, eh?
Ndio.
Tulikuwa tukihoji kila wakati. Kwa hiyo nikazungumza naye kama mtu mwenye elimu ambaye yuko tayari kama huyo bana. Unajua kuna tofauti ya kusoma na kuelimika.
Mm.
Unaweza kuwa na masomo, lakini kuelimika ni jambo lingine. To be educated is a completely significantly different, ni tofauti kabisa na kwenda katika shule.
Mm.
Kwa hiyo watu wengine hawajaelimika mpaka sasa hivi. Na hili ndio tatizo lipo.
Wasemaje Herman kuhusiana na
Unajua kuna nukulu inazunguka katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, inaitwa Facebook pia na WhatsApp, ikimnukulu Bwana Museveni miaka 31 iliyopita akiwa hapa Nairobi, alisema kwamba matatizo ya Afrika na hususan Uganda ni viongozi ambao wanataka kubaki mamlaka milele.
eh, eh, mm, mm, mm,
Hiyo wakimnukulu inazunguka sasa wakati huu katika WhatsApp na Facebook sana, hata katika Twitter utaiangalia.
mm, mm, mm.
Na kwa hivyo inashangaza, lakini haishangazi sana, manake tukubali na tukumbuke kwamba ukubwa una utamu wake na kuondoka sio rahisi.
Naam.
Hata yule Reagan anayemtaja huyu mwaka 1988 alikuwa mtu maarufu sana, rais maarufu sana, na alikuwa mzee kabisa, karibu miaka 80 hivi.
Mm, mm,
Wakati wake wa kung'atuka alisema hii kipimo cha nasema nini, hii mihula miwili katika katiba hii itabidi wa Marekani waiangalie siku za usoni, maanake inawanyima wa Marekani nafasi ya kuendelea kuwa na rais aliye maarufu akitaka kipindi chake cha tatu.
mm, mm,
Reagan alisema.
mm,
Hii inakuonyesha kwamba utawala au ukubwa, mamlaka yana utamu wake.
mm, mm, mm.
Kwa hivyo hivyo ndivyo utakavyoelewa anayofanya yule jamaa wa Rwanda, yule anaitwa nani yule Paul Kagame.
Paul Kagame, Rais Paul Kagame.
Hivyo ndivyo tutaelewa kina Mugabe na hawa wengine wote ambao hawataki kung'atuka.
Mm, mm,
Manake utawala na ukubwa una utamu wake. Ndio sababu basi watu wakawa wanaweka sheria katika katiba, wakijua kama binadamu wewe Paul, usipoambiwa miaka fulani imefika utoke hapa standard, na utamu wako wa kuendelea kufanya kazi hapa na kulipa mshahara, huwezi kujitoa mwenyewe.
mm, mm. Naam. Mm. Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ndo nasema mimi mwanzo kwamba ile katiba inapowekwa inafaa iheshimiwe, na mambo ya ndani yamewekwa yasaidie sisi.
Mm. Mm. Naam. Naam. Naam.
Na yule Ali amesema kwamba hali ya kubadilisha sheria ili manufaa yako pia, huyu ameguzia.
Naam, kwa manufaa ya ndio. Naam.
Manake hata sasa nchini hapa unaona sasa katikati ya mchezo kuna wale ambao wamepeleka sheria bungeni hizi ili kubadilisha sheria zinazohusu uchaguzi ili wapate manufaa wao wenyewe.
Mm. Ya uchaguzi. Mm. Naam.
Kwa hakika kwa misingi ya kimaendeleo na siasa ambazo ni siasa zimekomaa, hili ni jambo ambalo kwa hakika lazima likemewe na lionekane si nzuri.
Mm.
Kwa hivyo hatuwezi kumkemea Museveni analofanya, na sisi hapa pia haya madogo madogo yatachangia, tunaweza kujikuta tuko kama pale waliko Waganda.
Naam.
Kwa hivyo demokrasia, nilivyowaambia wanafunzi wangu juzi, ni kitu ambacho kila wakati kinakuzwa na kinalindwa. Ukiona mtu anaenda kombo kidogo kama Museveni, wangeanza kumzomea zomea awali, unajua walimwacha muda mrefu sana, ndio sababu akajisikia la, mimi ni labda ni Mungu.
Mm. Naam, asante sana. Tunaendelea na kipindi Siasa za Kanda. Katika studio tunaye Bwana Herman Manyora, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Hali kadhalika tunaye ndugu Abdullahi Mohamed ambaye ni mtaalamu katika haya mawanda ya demokrasia na masuala ya kimataifa.
Hebu tuende mapumziko kidogo, lakini kumbuka baadaye utapata nafasi ya kupiga simu kuchangia kuhusiana na suala hili.